Maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, Sabasaba 2024. Kikweli ni siku moja tu baada ya kile kilele chake, na leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu 2024. Karibu kwenye mwendelezo wa vipindi hivi maalum, ikiwa leo hii ni siku ya 11 tangu yaanze Juni 28, yakitarajiwa kufikia tamati Julai 13 mwaka 2024. Tupo ndani ya banda la Wizara ya Fedha, miongoni mwa taasisi ambazo zinashirikiana bega kwa bega au zikisimamiwa na Wizara ya Fedha. Ukiingia ndani humu utakutana na Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB. Wako pia hapa tangu siku ya kwanza. Tumependa kuzungumza nao na mwenyeji wangu ni Shamim Mdee, yeye ni mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano kwa umma kutoka kwenye bodi hii. Kwanza nianze kwa kuwapa kongole sana Shamim madam.
Nashukuru sana.
Tangu siku ya kwanza naona Sabasaba yenyewe ndio hiyo ya mwaka huu inaanza kupotea.
Kabisa.
Nini mmeona?
Kabisa kabisa. Tumeona watu ni wengi, wanakuja kwa wengi kwa sababu tumekuwa tukijitangaza. Lakini kabla sijazungumzia sana Sabasaba, nadhani kuna watu ambao hawafahamu PSPTB ni watu gani, wanafanya nini. Bodi hii ipo chini ya Wizara ya Fedha na ni taasisi ya serikali, lakini inasimamia taaluma ya ununuzi na ugavi serikalini na sekta binafsi. Katika majukumu mengi ambayo bodi hii imekasimiwa, lakini tuna manne ambayo ndio makubwa. La kwanza ni kutoa mafunzo mbalimbali ya ununuzi na ugavi pamoja na mitihani ya kitaaluma. Lakini pamoja na hayo tunasajili wataalamu wa ununuzi na ugavi. Wale wote wanasoma vyuo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania tunawasajili, kwa sababu bila kusajiliwa na PSPTB huwezi kuajiriwa, iwe serikalini au sekta binafsi. Lakini jukumu lingine la tatu, tukisha wasajili wale wataalamu wetu, tunafuatilia mienendo yao ya utendaji kazi. Tunaweza tukakufutia usajili, tukakushusha daraja la usajili, au tukaona vile ambavyo inafaa tukafanya kama bodi tulivyokasimiwa katika sheria yetu ya mwaka 2007 ilivyoanzishwa bodi hiyo. Pamoja na hayo pia PSPTB ndio bodi ambayo imekasimiwa jukumu la kuishauri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala yote ya ununuzi na ugavi. Tunaushauri vipi? Ni baada ya kufanya research. Leo hii unaweza ukajiuliza labda kwa nini TANESCO labda kuna maafisa ununuzi wengi kuliko maafisa ugavi, au kwa nini wako maafisa ugavi wengi kuliko maafisa ununuzi? Ni sisi tunafanya research, tunaangalia taasisi hii kazi zake nyingi zimebezi upande gani, ni wa ununuzi au ugavi, then tunaishauri serikali. Lakini pia tunakwenda kukagua, tukiona mtu huyu kwa kategori ya usajili hafai kufanya kazi ile, tunaishauri serikali ipeleke mtu ambayo ana sifa ambazo PSPTB imezielezea. Watu wamekuwa wakisikia kupitia social media zetu, kupitia kwenye TV mbalimbali, wakiangalia jinsi gani PSPTB inafanya vizuri zaidi, sababu tunawasajili watu ambao tumewasajili ni zaidi ya 20,000. Kuna kitu gani kipya? Watu wakajiuliza, tumesikia PSPTB ndio bodi pekee, bodi ya kwanza barani Afrika kutunukiwa au kuingia katika International Federation for Procurement and Supply Management kama bodi inayofanya vizuri. Baadaye wamekuja wa Kenya kuja kujifunza PSPTB, wamekuja watu wa Botswana, wamekuja South Africa, wamekuja wa Ethiopia kujifunza PSPTB. Watu wakataka kujua, jamani, kulikoni PSPTB imefanya nini? Ndio maana leo tuliko Sabasaba hapa tukasema tuonyeshe karikulamu yetu, mtaala wetu ulikuwa wa namna gani ikaipelekea Tanzania kuwa nchi ya kwanza kupitia PSPTB kufanya vizuri kimataifa. Leo hii kama background inavyoonyesha, watazamaji watapata kuona ndio mchakato mzima tunavyoandaa mitaala yetu ndio kuipelekea PSPTB ikainyanyua Tanzania kidedea duniani, ambapo imekuwa mwanachama wa kwanza katika nchi 46 duniani iliyofanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Mnastahili. Baada ya kutoka PSPTB, bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, tumepata taarifa pale sahihi, na sasa nipo kwenye mamlaka hii ya udhibiti wa ununuzi wa umma. Hii ni PPRA. Ukifika hapa katika maonesho ya Sabasaba 2024 na ndani ya banda la Wizara ya Fedha, usisite kufika hapa, utajua nini ambacho wanadhibiti katika masuala ya ununuzi. Na mwenyeji wangu ni Joseph Muhozi, yeye ni afisa uhusiano kwa umma mwandamizi PPRA. Kwanza kongole sana, maonesho ndio yanaelekea ukingoni hivi.
Asante sana, tunashukuru.
Mrejesho ukoje? Na tumetoka kuangalia watu wanatembelea hapa na kupewa elimu mbalimbali.
Hapa kwenye banda la mamlaka tunajihusisha zaidi sasa hivi na suala la mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma kielektroniki ambao unaitwa NeST, lakini pamoja na hiyo pia tuna sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 ambayo imeanza kutumika tarehe 17 Juni, ambayo ni mpya kabisa na wiki chache tu tangu ianze kutumika, na tuna mfumo ambao umetumika kuanzia mwaka jana Julai 2023. Kwa kila mfanyabiashara anataka kupata tenda za serikali anakuja hapa pia kufahamu jinsi gani anaweza kupata tenda za serikali kupitia mfumo wa NeST. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa hivi tuna zaidi ya wazabuni 22,000 ambao wameshajisajili kwenye mfumo wa NeST. Lakini vile vile kwenye mfumo wa NeST tayari mikataba yenye thamani ya zaidi ya trilioni 5.6 imeshatolewa kwa ajili ya wazabuni wafanyabiashara wa Tanzania. Lakini bado wa ndani na wa nje, hiyo ni kwa wote jumla.
Wa ndani.
Lakini umeongea kuhusu wa ndani. Pia watu wanakuja kufahamu kuhusiana na jinsi gani wanaweza kupata fursa, hasa wazabuni wa ndani, fursa ambazo zimetolewa na serikali kupitia ununuzi wa umma. Sasa kitu kizuri cha kufurahisha ni kwamba sheria mpya ya ununuzi wa umma imepandisha ile nafasi ya upendeleo kwa wazabuni wa ndani. Zamani ilikuwa tenda ambazo zina shilingi bilioni 10 za ujenzi ndizo ambazo zimewekwa kwa ajili ya wazabuni wa ndani tu, kwamba wazabuni wa nje wasiziguse. Lakini sasa hivi serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, imewajali zaidi wazabuni. Sasa hivi wazabuni wa ndani tenda ambazo zina thamani ya chini kuanzia bilioni 50 kurudi chini ni kwa ajili ya wazabuni wa ndani. Kuanzia bilioni ngapi? 50.
50.
Kwa hiyo wanapokuja Watanzania hapa kwenye banda letu tunawaeleza kwamba una nafasi ya kupata sehemu ya tenda za serikali, sehemu ya bajeti ya serikali ile ya zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali iko kwenye tenda za serikali. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukapata, naamini hata wewe Ndalini pia umepata kupitia hiyo.
Tutaingia hapa, tutaingia hapa. Tupe taswira fupi ununuzi wa umma mtu anaposikia.
Ununuzi wa umma maana yake ni kwamba ni pale ambapo serikali inafanya ununuzi wa bidhaa, inafanya ununuzi wa ujenzi, vitu vya ujenzi, tunaweza kazi za kandarasi, lakini kuna kazi ambazo ni za kitaalamu na sio za kitaalamu, umenielewa? Lakini pia kuna huduma ambazo serikali inapata. Kwa hiyo kama taasisi ya serikali kuna vitu inahitaji ili iweze kuvipata inanunua. Sasa hainunui kama mtu private na duka lake nyumbani au mtu anatoka nyumbani, inafuata mchakato. Ule mchakato sasa ndio utakuwa mchakato wa ununuzi wa umma, lakini maarufu sana inaitwa tenda za serikali.
Kwa PPAA tunashukuru kwamba tumeendelea kupokea wadau mbalimbali, nikimaanisha wazabuni wanaotoa huduma mbalimbali, lakini pia na taasisi nunuzi, taasisi za serikali zinazotangaza zabuni. Kwa PPAA tumepokea maoni kutoka kwa wadau wetu, hususan la kuendelea kutoa elimu juu ya mfumo wetu mpya, moduli ya uwasilishaji malalamiko na rufaa kwa njia ya kielektronic kupitia mfumo wa NeST. Kama tunavyoelewa, sheria ya mwaka 2023 ya ununuzi imeelekeza kwamba kila zabuni, kila mchakato unaotangazwa na serikali basi upitie kwenye mfumo huu wa kielektronic. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya rufani tumeanzisha na sehemu ambayo tutatumia kutatua migogoro, malalamiko na rufaa katika mfumo huu wa NeST. Kwa hiyo wadau wameomba tuendelee kutoa elimu hii na tunaendelea mpaka sasa, na tunapenda kuwakaribisha wale ambao hawajapata elimu hii waweze kufika katika banda letu kuweza kuendelea kupata namna gani wanaweza wakawasilisha malalamiko yao na rufaa kwa njia ya kielektroniki. Hii itawasaidia sana kupunguza gharama na kuokoa muda, kwa sababu kila kitu kitafanywa katika mfumo huu. Na kwa kuzingatia muda pia, sheria ya 2023 ya ununuzi wa umma imetupunguzia muda. Tumetoka siku 45, sasa hivi tunashughulikia kwa siku 40 tu. Kwa hiyo tunawahamasisha sana wadau wetu waweze kufika hapa kuja kujifunza namna ya kuwasilisha malalamiko yao na rufaa kwa njia ya kielektroniki.
Naam, hivi ndivyo safari yetu ya kutembelea ndani ya banda la Wizara ya Fedha imekamilika, na muda sio mrefu umepata picha angalau ile elimu ya msingi kabisa katika maonyesho haya ya Sabasaba 2024 kutoka kwa Agnes Sai. Yeye ni kaimu mkuu wa sehemu ya huduma za sheria PPAA. Hawa ni mamlaka ya rufani ya zabuni za umma. Hatuna la kuongeza zaidi bila shaka.
Kwa taarifa zaidi, elimu zaidi, fika kwenye eneo lao na nenda kwenye ofisi zao au fika ndani ya banda la Wizara ya Fedha. Na sisi hatuna la kuongeza. Mimi ni Godfrey Kusolo Ndalini Media, popote tunakufikia.